Simba Jonathan Sowah aliwafunga, sawa, walimchukia. Lakini leo hii ni striker ambaye yupo kwao na wanampenda. Kwa hiyo kwenye mpira ni kitu cha kawaida. Kama Simba watampata Nabi, cha kwanza watakuwa wamepata mbadala sahihi wa Mwalimu Fadlu, kwa sababu Nabi ni kocha mzuri sana kwenye kutumia rasilimali zilizopo. Nabi ni kocha ambaye aliifanikisha Yanga kupata mafanikio ikiwa na kina Dickson Ambundo, ikiwa na kina Kibwana Shomari, ikiwa na kina Tuisila Kisinda. Ni wachezaji ambao kina Kibwana Shomari, kina Dickson Ambundo hawakuwa wameprove kwenye ligi, lakini mwalimu aliweza kuwatumia na wakampa matokeo mazuri. Na pia ni mwalimu ambaye alikuwa anaweza akamtumia mchezaji mmoja kwenye nafasi zaidi ya moja na akakupa kile kitu ambacho ulikuwa unakitaka. Ni mwalimu ambaye Kibwana Shomari alitumika kama fullback wa kulia, lakini baadaye akatumika kama fullback wa kushoto. Faridi Musa Maliki alishatumika kama fullback wa kushoto, lakini kuna muda alikuwa anamchezesha kama winga. Lakini kiukweli ni mwalimu ambaye ni mzuri sana kwenye kutumia wachezaji wale ambao anawakuta, na pia ni mzuri Nabi kwenye kujenga timu. Ukimwangalia namna ambavyo aliitengeneza Yanga, hata alivyokwenda Kaizer Chiefs, msimu wake wa kwanza ulikuwa msimu mgumu mno. Mechi 28 amepoteza mechi 12, kashinda mechi 8, katoka sare mechi 8. Lakini msimu huu wamekuwa na wakati mzuri kwenye ligi, wamepoteza mechi moja, wametoka sare mechi moja, lakini wameshinda michezo minne. Kwa hiyo kwangu mimi naona credit kubwa ambayo au matumaini makubwa ambayo niko nayo kwa Nabi ni namna ambavyo anaweza wa kujenga timu, lakini pia kutumia wachezaji ambao amewakuta, kitu ambacho kwa wachezaji wa Simba hata kama hawatokuwa wazuri sana kwa matakwa labda ya Nabi, lakini ubora wa yeye mwalimu utawafanya wachezaji wale aweze kuwatumia. Na ni mzuri ambaye kwenye kufanya pia rotation, namna ambavyo mabadiliko anayafanya, mchezaji huyu anavyoingia na mchezaji huyu anayetoka, mchezaji huyu anaweza kaanza mechi hii, mechi inayofuata akawekwa benchi akaanza mchezaji mwingine akampa kile kitu ambacho anakitaka. Lakini kwenye kujenga timu, kwa sababu ya Simba msimu uliopita walikuwa wanajenga timu na msimu huu wamefanya maboresho kwenye timu yao. Maana kama watampata Nabi ni mzuri pia kwenye kutengeneza timu. Kwa hiyo kwangu mimi naamini haitokuwa shida. Na kingine anaijua ligi kwa sababu tayari amefanya kazi na Young Africans. Kwa hiyo itakuwa ni faida kubwa sana kwa upande wa Simba.
Nikuchekeshe.